Kwa ishara hii inaonyesha dhahiri kafara yako mizimu wameikataa. Hivyo basi itakuwa ni ngumu sana kupona matatizo yako.
Lakini mtaalamu, mimi sina chochote ninachokifahamu, na ndio maana nimekuja kwako ili unisaidie. Ili tatizo langu ni la kudhalilika sana, nateseka kiukweli mganga, nadhalilika sana. Imefika hatua hata ndoa yangu ipo hatarini kwa tatizo nilokuwa nalo. Naomba unisaidie tafadhali.
Kuna namna ya kukusaidia, ila sidhani kama utaweza masharti.
Kiukweli mtaalamu, kwa jinsi ninavyoteseka na kwa jinsi ninavyodhalilika, nipo tayari unipe masharti yoyote nitayatekeleza. Yaani iwe mvua iwe jua, mimi nitakamilisha kile ambacho unachoniambia. Tafadhali naomba uniambie.
Nitakupatia dawa, ila masharti yake unatakiwa kulala na mtu anatoka ndani ya familia yako, yaani namaanisha dada yako.
Halo mke wangu. Kuna abiria nimempeleka mbali kidogo, ila hata hivyo nimemalizana naye hapa ndo narejea. Sasa
Vipi?
mke wangu amenipigia, kwa naona acha niende tu.
Chado, si ungesubiri kidogo.
Hata hivyo muda umeenda sana, nimepitiwa na usingizi. Siku nyingine. Nani?
Sijui, labda atakuwa mume wangu.
Mume wako vipi yani?
Chado, sio kawaida yake, hata mimi sielewi imekuwaje.
Msala tayari, msala hapo ushaweka. Sasa tunajificha wapi sasa? Sasa wewe haujui nini sasa hapo?
Njoo jifiche huko. Vipi jirani, mbona usiku kama huu? Kuna usalama kweli?
Kwema tu jirani yangu, ila nilikuwa nataka nikwambie tu umesahau jiko lako nje, si unajua tena watu wa mtaani wanaweza wakapita nalo.
Asante sana jirani yangu, nashukuru kwa kunikumbusha.
Aya jirani, usiku mwema.
Asante. Kumbe muoga eh?
Ni unafanya masiara? Ni nani?
Amna, ni jirani yangu tu alikuwa ananikumbusha kuhusu kutoa jiko nje lisije likaibiwa.
Sikia, mimi naenda.
Sawa.
Vipi mume wangu, mbona sikuelewi? Kuna tatizo?
Wewe mwanangu unanichukuliaje? Wewe unaniona mimi segeleni sio? Wewe si umenipanga kwamba mke wangu ameingiza mwanaume ndani na umemshuhudia. Mbona sijakuta kitu?
Nimemshuhudia kweli kwa macho yangu mawili. Mimi siwezi kukuongopea bro. Tena kama unaona mimi uniamini, fanya uchunguzi kwa muda wako, utamwona mkeo namna anavyokuchiti bro. Mimi siwezi kukudanganya hata siku moja.
Mume wangu. Karibu mume wangu.
Mm. Nimetosheka.
Sawa. Mume wangu, pikipiki uliompelekea nayo huyo abiria ni pikipiki gani?
Ha. Sasa ndo maswali gani haya? Wewe unajua fika biashara ninayofanya. Nabeba abiria kupitia pikipiki yangu. Sasa unauliza maswali kana kwamba yani haujui biashara yangu.
Nafahamu mume wangu, lakini hiyo pikipiki unaozungumzia wewe, mbona Julia alishaileta muda na amesema umempa deiwaka alivyoona umechelewa kurudi, hivyo akaona airudishe kuipaki. Ni pikipiki ipi unaozungumzia wewe?
Ina maana Juli kumbe alileta pikipiki hapa? Umeona sasa? Yaani hiki kichwa sijui kina nini. Unajua nimegafilika kabisa. Kwa sababu kilichotokea mimi nilimpa Juli deiwaka pikipiki yangu, alafu na mimi nikachukua deiwaka pikipiki ya mtu mwingine. Ili ai, hiki kichwa kina mambo mengi sana.
Unacheka wewe, unaona mimi chizi eh? Za mwamwa, mwanamke asiyokuwa na akili.
Kivipi sasa?
Wewe unanichukuliaje mimi? Wewe unanichukulia mimi poa?
Nakuchukulia poa vipi sasa?
Wewe inawezekanaje ukampe mtu pikipiki yako afanye deiwaka na wewe ukachukua pikipiki nyingine ufanye, unafanya mimi pumbavu?
Sasa wewe toka lini unaingilia biashara yangu? Yaani
Umetoka kufanya malaya yako huko unakuja kuniogopea mimi wewe?
mimi afu
Wewe usinidanganye. Wewe ni chizi nakwambia, usinifanye mimi chizi zaidi yako. Kwani unafanya umalaya mimi unakuja sasa hivi unakuja kuniambia nini wewe?
unanitumia akili.
Nitumie akili gani?
Sasa
Nitumie akili gani? Mbona unaleta umalaya tu ndani?
mbona unapiga kelele watu wanasikia Wewe tumia akili basi.
Unachokaliza umekalia umalaya tu na wasikie! Watu wasikie! Watu wasikie! Watu wasikie!
Anifa, Anifa, Anifa.
Watu wasikie nakwambia. Wewe unaletea mimi uchizi. Wewe unaletea mimi uchizi.
Kaka, kwani shida ni nini? Mbona mnapiga kelele usiku, mnagombana hivi? Hata majirani wakisikia mnaleta picha gani?
Kwa hiyo wewe usiku wa ulali unakaa tu macho unasikiliza kaka yako na wifi yako wanaongea nini, si ndio?
Ah, mi nimesikia kelele za ugomvi na ndio maana ikanifanya nitoke ndani, kwa sababu hata imetokea humu ndani mmeumizana. Mimi nikiulizwa nitajibu nini?
Kwa hiyo wewe ni refari, ukisikia tu ugomvi unawahi kuamulia, si ndio?
Hapana kaka, ila kama nimekosea naomba unisamehe.
Ah, nenda kalale.
Mume wangu, kwani kuna nini? Mbona Sikuelewi. Eh? Na wala sio kawaida yako wewe ukishakuwa kwenye kazi zako hizo za ulinzi kurudi hapa nyumbani usiku. Tena ukionekana ni mtu mwenye hasira na ghadhabu. Nini tatizo?
Mimi kuna kitu nataka nikuulize mke wangu. Katika kipindi chote ambacho nimeishi na wewe, nishawahi kukuonyesha dharau? Ushawahi kunifumania au kuona dalili zozote kwamba mimi nina mwanamke mwingine?
Hapana. Na kwa nini unayasema haya yote mume wangu?
Mimi sioni sababu yoyote ya kuyajadili haya mambo. Maana kama nikigundua ni kweli, hakutokuwa na umuhimu wowote wa huu mjadala.
Tatizo lako mume wangu, wewe unapenda sana kunihisi mimi vibaya. Yaani muda wote wewe unawaza mimi nakuchiti tu. Niamini, siwezi kufanya vitu kama hivyo. Mume wangu, hiyo saa aliniazima Mama Zawadi kwa sababu simu yangu ilikuwa imezima, kwa hiyo nilikuwa naangalia muda.
Unajua katika maisha kuna vita kubwa kati ya mantiki na hisia. Hisia inaweza kushinda, lakini kuishinda hisia ni lazima uwe na hisia nyingine.
Mume wangu, mbona leo umekuwa umetumia misemo mingi ya mafumbo? Kwani kuna nini?
Kuwa mtu mwema katika maisha ni sawa na kuwa golikipa. Haijalishi mipira mingapi umedaka, ila watu watahesabu mmoja tu ambao ulipoteza.
Sasa kazi yako inakwenda kukamilika. Yesi anajifanya bingwa kuchukua wanawake za watu. Tunaenda kumkomesha. Shika. Na kukabidhi hichi chungu. Kitasafiri, kitaondoka na kila kitu ambacho anacholingia. Tunaenda kumaliza mzizi wa fitina. Kazi yako imekwisha. Hakikisha unazingatia masharti yangu. Unavyoondoka usiongee na mtu yoyote, pia usigeuke nyuma. Unaweza ukaenda.
Gozi. We Gozi wewe.
Huyu si Gozi huyu. Ina maana kama hajaniona hata kunisikia pia hanisikii, au amenidharau? Aha, hii ndiyo kawaida ya wanaume. Wakishapata wanachokitaka hauna thamani tena kwao. Sawa.
Chado. Chado. Chado.
Mke wangu, mbona muda umeenda sana? Afu kama ulikuwa na shida kuongea na mimi, si ungesubiri asubuhi?
Unanisaliti? Na naomba nikuulize swali, unijibu kama nitakavyokuuliza. Unaumwa au una tatizo lolote ambalo linakusumbua?
Mbona nichanganya mke wangu? Mara nakusaliti, mara naumwa. Shida ni nini? Kwani hatuaminiani siku hizi?
Ina maana gani kuitwa mkeo? Ingalikuwa nina wiki nzima sipati haki ya ndoa yangu. Nini maana yake mimi kuwa mke wako? Shida ni nini?
Mke wangu, wewe unafahamu shughuli zangu za bodaboda. Kuna muda nachoka sana, inapelekea mpaka nashindwa kutimiza majukumu yangu. Lakini wewe si upo, tutafanya tu.
Aha. Kumbe yale niliokuwa nayawaza ni kweli. Wewe uko na mwanamke ambaye anamaliza haja zako. Hii kazi umeanza muda mrefu na kipindi chote tuko wote. Kwa nini uanze kuchoka sasa hivi? Sasa basi, mimi siwezi kuendelea na ndoa ya namna hii, maana nitakuwa najiumiza tu bure. Inabidi umchukue mwanamke wako ambaye anakulizisha wewe, umlete humu ndani. Mimi nitaondoka.
Unasemaje Hanifa? Unasemaje? Wewe Hanifa.
Tumefika eneo la kufanyia tiba. Kamata hii. Pasua kwenye kaburi hapo. Kwa ishara hii inaonyesha dhahiri kafara yako mizimu wameikataa. Hivyo basi itakuwa ni ngumu sana kupona matatizo yako.
Lakini mtaalamu, mimi sina chochote ninachokifahamu, na ndio maana nimekuja kwako ili unisaidie. Ili tatizo langu ni la kudhalilika sana, nateseka kiukweli mganga, nadhalilika sana. Imefika hatua hata ndoa yangu ipo hatarini kwa tatizo nilokuwa nalo. Naomba unisaidie tafadhali.
Kuna namna ya kukusaidia, ila sidhani kama utaweza masharti.
Kiukweli mtaalamu, kwa jinsi ninavyoteseka na kwa jinsi ninavyodhalilika, nipo tayari unipe masharti yoyote, nitayatekeleza. Yaani iwe mvua iwe jua, mimi nitakamilisha kile ambacho unachoniambia. Tafadhali naomba uniambie.
Nitakupatia dawa, ila masharti yake unatakiwa kulala na mtu anatoka ndani ya familia yako, yaani namaanisha dada yako.
Dada yangu? Ina maana mimi nikitembea na dada yangu ndo napona?
Hiyo ndio tiba pekee iliyobaki.
Kwa nini dada yangu? Kwa nini asiwe masharti mengine? Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho, na sio rahisi kama unavyofikiria mtaalamu. Mimi siwezi, kiukweli siwezi.
Chaguo unalo wewe, utumie hii dawa ili upone au uache baki hivyo hivyo, uwe joka la kibisa, jogoo hapandi mtungi.
Ah, mtaalamu, mtaalamu, samahani. Mtaalamu, kiukweli nimechanganyikiwa, lakini siwezi nikabaki katika hali hii. Hii hali inanifanya nakosa kujiamini kama mwanaume. Kubaki kwenye hali hii ni bora nife. Hivyo nimekubali tu hayo masharti ili mradi nipone. Tafadhali naomba unisaidie mtaalamu.
Kamata hii dawa. Unatakiwa kuipaka kabla ya kufanya tendo. Hakikisha unaitumia kabla ya siku 2. Na ukikosea masharti, hakuna mtu mwingine anaweza kukusaidia tena. Cha kuzingatia, Fanya kama nilivyokuambia, la sivyo tabaki lepwete kautifi na utumbo wa kuku.